Jesse Rogers, welcome to the broadcast. Our sign language interpreter tonight is Meresha Owiti. Let's begin in the larger coastal region where President William Ruto has been asked to seek forgiveness for the recent bloodshed in the country and that which occurred under the watch of his predecessors. Speaking during a church service in Bura, Taita Taveta County, Steve Norman Satale of the Mwatate ACK Archdiocese said that the fight for positions by selfish leaders have always left innocent Kenyans dead and that President William Ruto must repent on behalf of his government and previous governments. Hezron Kimari attended the church service and sets us off this evening.
On the final day of his 4 days development tour of the Coast region, President William Ruto made way to Taita Taveta County for a church service. He landed at ACK St. Peter's Bura, and here the clergy did not miss their words. In his preachings, Archdeacon Stephen Norman Satale had a message for the head of state.
Daudi alienda katika chumba cha maombi wakati utawala wake ulikuwa na msukosuko. Ukifika pale State House, wakati unatubu dhambi za Wakenya, kando yako umuone Jomo Kenyatta. Tubu kwa niaba ya mzee Jomo Kenyatta. Kando yako umuone mzee Moi. Tubu kwa niaba ya mzee Moi. Kando yako umuone mzee Kibaki. Tubu kwa niaba ya mzee Kibaki. Kando yako umuone rafiki yako Uhuru. Tubu kwa niaba ya Uhuru. Alafu usimame useme, mimi mwenyewe maovu haya nimeyashiriki.
According to the ACK Archdeacon, the current status of the nation is because of the bloodshed witnessed during every election. He asked President Ruto to seek forgiveness for his atrocities and those of his predecessors to save the country.
Rais wetu wa kwanza kuingia katika mamlaka, Mzee Jomo Kenyatta, seal na rubber stamp ya kuthibitisha utawala wake ni damu ambayo ilimwagwa na Wakenya wakati huo. Kaja utawala wa Moi. Moi kuwa katika position kwa 24 years. Rubber stamp ya leadership yake kukaa. Shedding of the blood 1982 na 1997. Shedding of the blood 2007, 2008. Uhuru kukaa kwa utawala 2013 tuka shed blood.
Taking to the podium, the president for another time expressed confidence in his new cabinet, saying it has face of the nation. Ruto also defended leaders who voted for the controversial Finance Bill 2024 that has since been withdrawn.
Sisi ni nchi ya demokrasia, na katika demokrasia ile, demokrasia pia iko na nafasi ya kuweka national interest above partisan political party and regional politics. Pia tunaweza kuungana tuweze kulenga yale mambo ambayo yatabadilisha taifa letu la Kenya. Ndio sababu mimi nimesema naunda serikali ama baraza la mawaziri yenye italeta jamii zote za Kenya pamoja, italeta sehemu zote za Kenya pamoja, itatuweka sote pamoja. Na nataka niwaulize viongozi wote, sisi kama viongozi, kuna wakati wa kuwa mwanasiasa na kuna wakati wa kuwa kiongozi. Wakati wa kuwa kiongozi ni kuamua yale mambo hata kama ni magumu, lakini yanafaidi watu wako.
Na basi sisi tunakutakia heri njema. Hata unapopanga serikali, tunataka kukuambia Rais, tunakuunga mkono 100% katika zile mpangilio ambazo unafanya kuhakikisha ya kwamba umeweka Kenya pamoja. Kwa sababu usipopanga Kenya yetu, hatutakuwa na Kenya ya kujivunia, hatutakuwa na Taita Taveta ya kusema tunajivunia na amani.
Na kama rais atakuja siku moja hivi na yote haya yafanyike, je, tukikaa hapo sote tuingize miguu hapo kutakuwaje? Kwa hivyo ninashukuru, hata nisikia kwamba mchungaji akisema mimi na dada tulirisk. Hatukurisk. Tulikuwa tunatoa uamuzi ule ambao ni wa kweli wa kupeleka nchi mbele.
The sentiments comes at a time when the country is witnessing mixed reactions from different walks of life over the performance of the government and the President Ruto's new look cabinet. Hezron Kimari, KTN News, Mwatate.
To Nyandarua now, where Deputy President Rigathi Gachagua has asked Kenyans to support